Nini?
Sehemu za haja yake kubwa hana, anajisaidia mbele.
Sio?
Sehemu za haja kubwa hana.
Ndivyo umemzaa hivyo.
Tulienda, nilijifungua Mwananyamala. Baada ya kujifungua madokta hawajajua kama hana sehemu za kujisaidia haja kubwa. Mimi ndo nikagundua siku mbili tulikaa hospitali ndo nikagundua tatizo hilo. Nikawaita madokta wakamwangalia na tumbo lilikuwa limejaa mtoto, maana hajisaidii. Ndo akanikatia rufaa nikaenda Muhimbili. Nilivyoenda Muhimbili kuna kitundu kidogo tu ndo kinatoa haja kubwa, akakinaniliwa akakiongeza ndo kidogo alikuwa anatoa. Ila wakaniambia watamfanyia operation. Aliponiambia afanyia operation ananizungusha kila siku ananizungusha. Baada tukakaa kama wiki mbili, tuliruhusiwa kurudi nyumbani. Wakatuambia mje tarehe, ilikuwa Jumatano. Tulienda hiyo Jumatano wakatuambia wagonjwa wamejaa. Tukarudi tena nyumbani tukaambiwa kwamba turudi Jumapili ambayo na Jumapili ijayo.
Baba, katika jina la Yesu, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, ukaumba mwanadamu, ukampa na sehemu ya kutolea haja kubwa, kutolea haja ndogo, ukamuumba kwa mfumo unaopendezwa mbele zako. Bwana Yesu, naomba mtoto huyu muumbie sehemu isiyokuwepo mwilini mwake, itengeneze, kwa sababu wewe ni muumbaji, na wewe tukikuita unaitika na hauchelewi. Bwana Yesu, naomba muujiza huu ukashangaze wengine, wakaelewe kwamba wewe ni Mungu unayetenda na Mungu anayeumba, ni Mungu asiyolinganishwa na kitu chochote. Bwana Yesu anasema asante. Roho Mtakatifu anasema asante. Amen. Haitachukua siku nyingi kuanzia muda huu. Sehemu wamesema ni sehemu ya haja kubwa.
Sehemu haja kubwa hana, anajisaidia mbele, kuna kitobo kidogo.
Sasa hii tashangaa Mungu anachoenda kukutendea, wala usiwe na pressure. Sio siku nyingi utakuta sehemu ile ya sehemu ya haja kubwa imefunguka.
Nashukuru.
Yesu anaenda kushangaza ndani ya siku 3.
Amina, nashukuru.